Swala la mwenendo, mwenendo wa Mkristo. Sitaenda huko kwa sababu muda wetu ni mfupi, lakini niwakumbushe tu ya kwamba ndugu zangu, kwa sababu tumeamua kwenda mbinguni, na yeyote aliyeacha shughuli zake akaja hapa ni kwa sababu anataka kwenda mbinguni. Wote tunayo hiyo tamaa. Lakini swala la wokovu si swala la kupeana, la kusaidiana. Swala la wokovu ni swala la kutimiza matakwa, kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuishi kulingana na kile Mungu anachokitaka kwetu, ndipo tutaingia mbinguni. Amesema usifanye, tembea hivi. Nashukuru sana Pastor amefundisha juu ya utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu, na kwa sababu ni Mungu wa utaratibu, ametuelekeza taratibu za namna ya kutenda ili tuingie mbinguni. Huwezi kufanya kama upendavyo na bado akakwambia karibu mwanangu, haiwezekani. Tumetoka huko kwa wapagani na wa mataifa, na anataka tuishi kama Kristo alivyokuja akaishi katika dunia hii, ndivyo anavyotutaka tufuate, na hapo Bwana atatuambia karibuni. Kwa hiyo usije ukaendelea na maisha na mienendo isiyozaa hata kukubali, na utasema huyu Mungu ni mwongo. Na maandiko yanasema Mungu hasemi uongo, sio Mungu wa uongo. Lakini tena Mungu si Mungu wa kuhongwa, hahongeki hata kama una bilioni za fedha. Anataka utende kama anavyotaka. Asubuhi ya leo naomba nizungumzie juu ya uzoefu wa wokovu. Uzoefu wa wokovu. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunaingia katika somo la muhimu sana. Tunashukuru kwa namna ambavyo unatupenda. Asante kutuokoa. Asante kwamba utakuwa pamoja nasi tena katika somo hili, kwa jina lake Yesu, amina. Uzoefu wa wokovu. Uzoefu wa wokovu unanifanya niuone upendo wa Mungu katika maisha yetu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu atakayemwamini aweze kupata uzima wa milele. Uzoefu wa wokovu unaonyesha huu upendo wa Mungu. Mungu alitupenda upeo, na kwa kweli mwanadamu baada ya kuanguka dhambini angepotea milele, angepotea milele. Lakini utashangaa namna mbingu zilivyoshughulika na maisha yetu, mbingu zilivyoshughulika na wokovu wa kutuokoa sisi. Unajua, utashangaa maandiko yanasema kabla hata mwanadamu hajaanguka, tangu misingi ya dunia Mungu alishaweka njia ya kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo utaona ya kwamba Mungu alitupenda, alikupenda na alitupenda sote. Sasa wokovu unaonyesha ya kwamba Mungu alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo Akaja kuishi pamoja nasi hapa duniani. Na utashangaa kuona ya kwamba safari ya wokovu, Yesu kutoka mbinguni akaja kuingia kwa njia ya kibingu katika tumbo la Mariamu na akazaliwa bila njia hizi tunazozitumia, akazaliwa na akaishi katika dunia hii miaka 33 na nusu katika dunia hii kwa lengo tu la kuleta wokovu kwa mwanadamu. Utaonyesha ya kwamba baada ya wewe na mimi kumjua huyu Mungu, tunaona tumepata uzoefu na wa kumwelewa Mungu na wokovu aliotupatia kwamba Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Nikwambie, uzoefu tulioupata unakuonyesha ya kwamba damu ya Kristo, damu ya Yesu ndiyo iliyotuletea wokovu ambao yeyote atakayemwamini anasema hatapotea, hatapotea. Na unatufanya tumpende Yesu kaka yetu ambaye asingejitoa. Uzoefu unatuonyesha kwamba tungepotea milele, yaani tusingekuwa na matumaini, tungepatwa na kile kifo cha milele. Lakini damu ya Yesu inatupatanisha na Mungu, Mungu ambaye dhambi ilipoingia ilitutenga kati yetu na yeye, lakini kwa njia ya damu ya Yesu iliondoa kile kibambaza ambacho kilitutenga kati yetu na Mungu. Na kwa hiyo kwa njia ya damu ya Kristo inatutakasa. Kwa njia ya damu ya Kristo inanipa tumaini ya kwamba siku moja nitakuwa pamoja naye mbinguni. Kwa hiyo naamini hata wewe uzoefu huo unakufanya uwe na matumaini makubwa kwamba huyu Mungu, kwa sababu hasemi uongo, siku moja nitakaa pamoja naye katika makao ya amani mbinguni. Lakini nataka niseme hivi ya kwamba uzoefu wa wokovu unanifikisha mahali ninaelewa ya kwamba kwa kweli kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha ndani ya mioyo ya wale waliompokea na wakatolewa katika giza la dhambi. Hawa wana amani moyoni, hawa wana matumaini ya kwamba siku moja Yesu atakuja, maana ameahidi nitarudi tena kuchukua watakatifu katika ufalme wake. Kwa hiyo kila mmoja wetu tungemuuliza, hivi wewe katika uzoefu wako baada ya kuokolewa kutoka katika dhambi na mauti, wewe unawezaje kuelezea huo uokovu? Uzoefu unakuelezaje? Unakuambiaje? Kila mmoja angesimama akitoa uzoefu wake, namna huyu Yesu, huyu Mungu alivyotenda, anavyoshughulika nasi bila kujali ya kwamba huyu ni nani, kwamba ni mtu mwenye cheo, kwamba huyu mtu ni mkubwa, ni mdogo, ni mfupi, ni nani. Uzoefu unaonyesha Mungu anashughulika na kila mwanadamu aliyezaliwa hapa duniani, hata na mimi, hata na wewe pia. Sasa faida za huu wokovu Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya damu ya Yesu. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya Yesu Kristo. Wokovu umetufikisha mahali pa kuelewa ya kwamba kutoka sasa nimeokolewa milele. Umeokolewa milele. Ukisimama imara kule hutarudi tena nyuma kamwe, mbele daima. Hutarudi tena nyuma. Shetani atakumezea mate, shetani atakutamani, lakini ukisimama imara, ukielewa hili swala la wokovu, hatakupata kamwe, katu hawezi kukupata. Bwana asifiwe. Yaani nampenda Yesu kwa sababu kwa kweli mpaka leo kule mbinguni bado anashughulika na sisi. Yaani tangu afanye hiyo kazi hapa duniani akaimaliza, akarudi mbinguni, wakati anaenda anawaambia wale wazee wa Galilaya, enyi wazee wa Galilaya, malaika hao ndio wanawaeleza huyu Yesu anayekwenda atarudi vivyo hivyo. Lakini hata wanafunzi wake aliwaambia ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, ikiwa kwa kweli mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, kwa sababu nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia, nashika njia kwenda kuandalia mahali. Nikimaliza hiyo kazi nitakuja niwachukue niwe pamoja nanyi katika ufalme wa mbinguni. Jamani, hilo sinatia moyo. Nitarudi tena, anasema Yesu, nitarudi tena. Kwa hiyo uzoefu unaonyesha baada ya kuokolewa na damu ya Kristo, mimi nakaa nikisimama na kumuomba tu kwamba nijalie nisije nikaanguka, nijalie nisije nikasikia hizo mbinu za Ibilisi, nisimame imara, maana nangoja siku ile utakapokuja kutuchukua katika makao ya amani mbinguni. Naomba nitoe vielelezo kidogo vya watu ambao kwa kweli wamepata uzoefu. Enoch alijaliwa kuwa na mawazo yaliyopanuka kuliko wanadamu wengine wote. Baada ya kukutana na huyu Yesu, alikuwa na mawazo yaliyopanuka kuliko wanadamu wengine wote, lakini alikuwa na maarifa ambayo yalipanuka pia kuliko wanadamu wengine wote. Unajua, uzoefu unaonyesha wale wanadamu ambao wameamua kuyaacha machafu ya dunia, wameamua kumpokea Yesu kwa kweli kama mwokozi wao, wakishagusana naye, wakitembea pamoja naye, wanakuwa na elimu, wanakuwa na upana, wanakuwa na hekima ambayo inatofautiana na wanadamu wengine, tofauti kabisa na wanadamu wengine. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Enoka. Anasema ya kwamba alipata maarifa, hekima ambayo ilitofautiana kabisa na wanadamu wengine. Na unajua sisi tulio Waisraeli wa kiroho, kama Mungu alivyokuwa amepanga kuwafanya wana wa Israeli watofautiane na wanadamu wote wanaoishi duniani, ndivyo Mungu ameamua kwa wale wote wanaoamua kuacha dhambi na kukubali kutembea katika njia ya mapenzi yake. Unapokubali kutembea na Kristo, wewe utakuwa tofauti na wanadamu wengine. Hata katika kanisa wenzako watakushangaa. Kile unachokiona sicho wenzako wanachokiona. Kile unachokizungumza wenzako wanaweza kukuona ya kwamba Huyu bwana kichwa chake kimekwenda wapi? Lakini kwa kweli ni kwa sababu umekutana na Yesu. Na uzoefu unaonyesha ya kwamba wale watu ambao wamekutana na Kristo, maisha yao ya kiroho hayawezi kwenda sawasawa kama wengine wanavyokwenda. Kwa hiyo Enoch alikuwa mnyenyekevu katika watu wote waliokuwa duniani. Anasema kwamba alikuwa mnyenyekevu. Na ngoja niwaambie, uzoefu unaonyesha ya kwamba wale wote ambao wamegusana na Yesu ni wanyenyekevu, wana tabia ya unyenyekevu. Ukishaona mtu anajitapa ya kwamba mimi ni Mkristo, mimi Bwana, jua ya kwamba hajakutana na Yesu. Lakini wale wote waliokutana na Yesu ni wanyenyekevu, na ndivyo alivyokuwa huyu mtu wa Mungu. Lakini maandiko yanasema alivyokaribiana na Mungu ndivyo siku zote alivyojiona ya kwamba hajakamilika. Ndivyo alivyomtafuta Mungu siku zote. Kwa hiyo uzoefu wa wokovu hauonyeshi na kujisikia ya kwamba wewe umekamilika, mimi nimekamilika. Lakini kwa kadri unavyomkaribia ndivyo unavyojiuliza kwamba kweli mimi nimefikia viwango vya kukubaliwa kuokolewa. Ndivyo unazidi kukaza mwendo, na kwa namna hiyo unafikia mahali ambapo Bwana siku moja atakukaribisha katika makao ya mbinguni. Hapa anaonyesha ya kwamba siku kwa siku huyu alionyesha ushirika wake na Mungu, na hata siku moja ushirika wake na Mungu haukukatika. Kitu kilichonishangaza ni maandiko kunionyesha ya kwamba Enoch alitembea pamoja na Mungu kwa muda wa miaka 300, miaka 300, samahani, miaka 300, karne tatu alitembea pamoja na Mungu. Bwana, umetembea na Mungu kwa muda gani? Bila kumwacha, bila yeye kukuacha. Umetembea naye kwa muda gani? Lakini huyu anatupa changamoto ya kwamba Enoch, maandiko yanasema Enoch kwa kutembea pamoja na Mungu katika maisha yake yote, malaika wake, wale malaika ambao pasta alitufundisha hapa, anayemtunza na kumlinda, anaporudisha ripoti mbinguni, anasema huyu mtu tabia yake, mwenendo wake, maisha yake yanafanana na viumbe wa mbinguni. Kwa nini asiletwe akaungana pamoja nasi? Na unajua maandiko yanasema Enoch alitwaliwa bila kuonja mauti, akaingia makao ya amani mbinguni. Lakini kinachonifurahisha na kunigusa zaidi ni kwamba maandiko yanasema Enoch akawa mtu wa kwanza kwa viumbe, kwa wanadamu duniani, akawa mtu wa kwanza kuonja mbingu. Bwana asifiwe. Wa kwanza. Na huyu anatufanya tuone ya kwamba kumbe kuna uwezekano na sisi wa dhambi kupokelewa katika ufalme wa mbinguni. Kumbe kuna uwezekano. Hebu kwa njia ya wenzetu hao na kwa uzoefu tulio nao, kwa namna tunavyoona wokovu ulivyotenda kazi katika maisha ya watu wa Mungu, hebu tuone ya kwamba wewe na mimi tuna uwezekano wa kuokolewa. Bwana asifiwe.